Fatma Jumaa, leo nipo na mwanachama na shabiki ndaki wa klabu ya Young Africans Sports, pengine bali ni Kevo. Kevo, habari yako?
Fresh kwema?
Kwema, mbona upo na tabasamu?
Hamna sikukuu, msimu wa sikukuu, siku moja inapoisha kwenda siku nyingine, tabasamu is always. Juzi tumetoka kusherehekea Christmas, jana tumefungua zawadi. Sasa kwa nini isiwe na furaha? Furaha mimi ninayo tu muda wote.
Umefungua? Umefungua?
Zawadi nimefungua, wewe umefungua?
Hapana.
Sasa inakuwaje binti mrembo kama wewe ufungue zawadi?
Hawajatumia. Okay, Albadiri imeanza kufanya kazi Kevo. Wenyewe?
Albadili tena ya nini?
Wachana wamesema Albadiri taifa una?
Imeanza kufanya kazi kwenye nini?
Kwenu marumbano.
Malumbano ya wapi? Mbona Yanga tuko vizuri malumbano?
Milioni 20 Kevo, wenyewe kwa wenyewe mmeanza kurumbana. Kizinga kaika wazi. Katika mtu ambaye kidogo ameambulia ni Kevo, kocha kaambulia 200,000.
Sasa unajua kuna vitu ambavyo ni vya ndani na kuna vitu ambavyo ni vya nje. Najua kila mtu kwenye hili sakata anavyoongea pengine anaweza yuko sawa au kakuta hayuko sawa. Kwa hiyo nadhani ni issue ambayo ingetakiwa kwa mlalamikaji, mlalamikiwa, wote tu wangetafuta namna nyingine tu ya kukaa na kufix hili jambo, kuona nini kinaendelea. Kwa sababu mwisho wa siku kuna maisha baada ya milioni 20, kuna maisha yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo hivyo, yani mimi sio muumini sana, sio mtu mrasimu sana, mtu wa fedha kiasi hicho.
Ila lina ukweli hichi ambacho kinaendelea.
Sasa kuhusu kuwa na ukweli au kutokuwa na ukweli, narudi pale pale, ni jambo la ndani ambalo siwezi, yani sipendi kulizungumza kwenye mic.
Ndio mmelitoa wenyewe nje.
Wenyewe kina nani?
Kuna Kizinga wote wa Yanga.
Sasa hao ndio wanaweza kukupa jibu kama lina ukweli na wanaohusishwa, lakini mimi sipendi kuliongelea kwenye mic kwa sababu naona bado ni jambo ambalo ni la ndani na halipaswi kutoka nje. Kwani wewe kwenye media yako wafanye media nyingine zinajua utaratibu wa media yako? Basi tuishie tu, kuna mambo ya ndani na ya nje, lakini ni jambo kidogo sio zuri kuona watu wanacharurana mtandaoni kwa sababu ya fedha, kuona mashabiki wa timu moja tunaendelea kucharurana mitandaoni sio jambo zuri na wala halipendezi.
Unaona inaleta tafsiri gani kwa wale ambao wanachama wanalipia kadi ya wanachama na wanakuja uwanjani, kumbe huku wenyewe ikisemekana kwamba mnalipwa na viongozi?
Kwanza hiyo kauli ya tunalipwa mimi naikataa. Mimi tokea nimeanza kushabikia Yanga mimi sijawahi kulipwa. Yanga nimeenda kwa mapenzi yangu, naishabikia kwa mapenzi yangu. Sasa anapotokea eti mtu anakuja Instagram, mimi nafsi sijawahi kulipiwa tiketi yoyote ya nje au ya ndani. Sijawahi kununuliwa jezi na mtu yoyote, awe mwanachama, awe kiongozi, awe nani. Sasa unapokuja Instagram kwangu DM unasema nyie machawa mnalipiwa, mimi nakusikuelewi. Kwa sababu mimi nikikwambia, mimi ninapokuja swala la Yanga sijawahi kujivunga. Yanga amezindua jezi za kimataifa tatu, jua Kevo nazo zote tatu. Msimu huu tu Yanga wana jezi zaidi ya 12, zote ninazo kabatini.
Kwa hela yako.
Na nyie kila siku mmekuwa mkiniona. Hii form 6 nikikutajia bei yake moja dukani ni 60,000. Mimi ninayo hii, ninayo aliyotambulishwa nayo Zimbwe, ninayo ya Dark Blue. Ukiipenda timu, hela sio jambo dogo, yani sio jambo dogo ambalo utasema kwamba litakutatiza kiasi hicho mpaka uanze kuwaza. Sasa wewe ukimwona Kevo amevaa ya pinki, amevaa sijui ya blue, amevaa sijui nyeupe, amevaa sijui ya kijani, sijui ya njano, ukaanza kusema amepewa, unajidanganya. Tafuta hela, hayo ni mambo madogo ambayo yaani hauwezi ukakaa ukaanza kumwekea mtu kwenye comment Instagram amepewa. Mimi binafsi wangu sijawahi kulipiwa flight, sijawahi kulipiwa boti, sijawahi kulipiwa kitu chochote. Kwa sababu unajua kulipiwa ni wewe umekaa tushika. Umeona kuna ile in return ya kitu kingine, umeenda kufanya kazi moja mbili tatu, umekuwa rewarded. Rewarded zipo hadi ofisini, unaweza ukapewa bonus nje ya mshahara. Sasa haimaanishi kwamba Kevo yeye akiwa Yanga ni kulipiwa. Kevo anaweza akawa Yanga hivyo hivyo unavyomuona lialia, akanunua vitu vyake vya klabu ya Yanga, akaendelea kufanya shughuli zake, akasafiri na timu, akafika klabuni kwenye supu, akafika uwanjani kwenye mechi, akakaa VVIP, akakaa VIPB kwa hela zake. Yaani inarudia kwa hela. Siongelee kwa upande mwingine, naongelea kama Kevo. Kevo hayupo Yanga kulipiwa lipiwa. Kevo sio mtu wa kulipiwa lipiwa. Kevo ni mtu ambaye ana hela zake ambazo inapokuja swala la Yanga, yaani halionei huruma. Mimi hata Yanga ifike jezi ifike 80,000 moja nanunua. Kwa hiyo mimi binafsi nachukizwa na comment ya shabiki, comment ya mtu yoyote anakuja kwenye peji yangu either DM au kwenye comment pale anasema wewe si chao nalipiwa. Mimi sio mtu wa kulipiwa. Yaani mimi sio mtu wa kulipiwa. Yaani sasa kama nalipiwa jezi mimi ni hiyo kodi naipata wapi?
Umekataa uchawa.
Kama jezi 60,000 nimeshindwa mimi kuinunua mpaka nilipiwe. Hiyo tiketi ya VIPB ya 20,000 10,000 inishinde mimi. Sasa hapa mjini naishije? Hiyo kodi naipatia wapi?
Na kwa nini sisi tulipwe? Yaani kwa misingi mimi binafsi najiongelea kama mimi silipwi, sinunuliwi jezi, mimi ni jeshi la mtu mmoja.
Dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Januari. Kuna sajili ambazo maneno ni mengi, kuna baadhi pia wa Young Africans wanasema kwamba sajili hizi kuna namna kama mmepigwa. Tukimzungumzia Celestine Ecua, tukimzungumzia Andy Boyeli, kuna wale ambao kuna Balla Conte ambaye watu wengi walijua kwamba atakuja kuvivaa vyema viatu vya Khalid Aucho na imekuwa ndivyo sivyo. Kwa upande wako Kevo, zifuatiwe mbadala wa hawa wachezaji.
Kwanza unapaswa kuelewa usajili ni kamari, na wakati Yanga sisi tunawasajili kina Ecua, kina Boyeli, kina Dumbia, kina Lassine Kouma, hatukusema tunachukua kikosi cha kwanza. Yanga tayari tulikuwa tumeshiba kwenye ligi kuu, tulitaka maboresho kuelekea mechi za kimataifa, kitu ambacho bado unaona tumefaulu kwenye ligi. Tujapoteza mchezo mpaka sasa hizi, tumetoa draw moja, michezo mingine yote tumeshinda. Kwenye ligi sasa hizi tukicheza mechi sawa, Yanga tunakuwa kileleni. Njoo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulivyoanza msimu jana ni tofauti na msimu huu. Msimu jana tumeanza kufungwa na El Hilal Omdurman, tukaenda kufungwa na MC Alger. Msimu huu tumeanza kushinda dhidi ya AS FAR Rabat, tumeenda kudraw dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo msimu jana sio sawa na msimu huu. Kwa hiyo naweza kukwambia usajili huu ambao unasema tumepigwa ni usajili ambao umelipa, kwa sababu sisi hatujasema tunamchukua Lassine Kouma anakuja kuchukua namba ya Mudathir. Hatujasema tunamchukua Mohamed Dumbia anakuja kuchukua namba ya Pacome Zouzoua. Hatujasema tunamchukua Celestine Ecua anakuja kuchukua namba ya Max Nzengeli. Yanga tayari ilikuwa ina first 11 ambayo tayari imeshiba. Sasa ukianza kusema kwa nini Lassine Kouma hachezi, Balla Conte hachezi, Dumbia hachezi, wewe utakuwa tuna sababu yako nyingine. Sisi Yanga tumefanya usajili kuongezea nyama kwenye kikosi chetu, kitu ambacho tunaona kimetulipa mpaka sasa hizi. Tumeshafanya vizuri kwenye mechi mbili za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaendelea kufanya vizuri dhidi ya NBC Premier League, tutafanya vizuri dhidi ya CRDB Federation Cup. Kuna mashindano mengine umeona timu itaenda Zanzibar kucheza Mapinduzi Cup, kuna muungano inakuja. Kwa hiyo sisi usajili ukiongezwa tena dirisha dogo inshallah, usipoongezwa nao tuna squad ya kwenda kushindania hayo makombe niliyokutajia, na pengine tukaweza kuyatetea na kimataifa tukafika mbali zaidi.
Unaona nani aongezwe pale?
Kwenye kuongezwa mimi nadhani kwenye eneo la katikati, mimi ni muumini sana wa timu kuwa imara sana katikati. Kama timu yako ina viungo walioshiba, wewe mechi za mpira wa miguu itakuwa ni jambo dogo. Kama utakuwa na Pacome Zouzoua, utakuwa na mtu kama mwenye haiba za Stephane Aziz Ki. Sijasema Stephane Aziz Ki, mwenye zile haiba za Stephane Aziz Ki, mtu mwenye ile vision kama ya Mudathiri, kiungo mwenye zile pasi za kufika kama Salum Abubakar Sure Boy, nadhani tayari wewe umeshakuwa na timu nzuri. Ndio maana mimi nakwambia swala la usajili, mimi kwa sasa hizi bado mimi sioni kama Yanga kuna mtu kashafeli. Yaani mchezaji hawezi kumjaji kwa mechi 6 mechi 7. Frank Assinki yule pale alikuwa hajacheza, kila mtu kaja Yanga kupiga picha. Kapewa mechi mbili, kila mtu anaanza kumsifia bwana, mbona kama hii ni mali. Kwa hiyo ni bado mapema. Musa Balla Conte amecheza mechi ngapi ambazo utasema unaanza kumjadili sasa hivi? Andy Bobo Boyeli ana goli 2 kwenye ligi. Nikikwambia mtaje mshambuliaji zaidi ya Paul Peter Kasunda ambaye ana mechi 4 zaidi ya Andy Boyeli na amecheza dakika nyingi zaidi ya Andy Boyeli kwenye hizo hizo tu mechi mbili ambazo amecheza Andy Boyeli. Utakuja kugundua ni bado mapema. Hamna mshambuliaji mwenye goli 10, hamna mshambuliaji mwenye goli 7. Sasa mshambuliaji anaweza akafunga mechi moja goli 3, akafunga goli 5, story ikabadilika. Mimi sijaona kuna mchezaji Yanga ameshafeli. Bado ni mapema sana sana sana.
Waendelee kupewa muda.
Waendelee kupewa muda. Tukifanya usajili inshallah, tusipofanya nao ni hewala, kwa sababu naona tayari tuna kikosi ambacho kimeshiba. Wewe unamwona Prince Dube anavyo logo hapa Tanzania, lakini Zimbabwe panga pangua anacheza.
Wanamroga? Kevo.
Yaani kuna Dube wa aina tatu, kuna Dube wa Azam, Dube wa Zimbabwe na Dube wa Yanga. Yaani Dube wa Yanga ana misukosuko kibao, analogwa sana.
Yanga yukoje?
Kwa hiyo mimi swala la usajili nimeona wengi wanatuhusisha. Unajua sasa hizi kila mchezaji mzuri AFCON anahusishwa na umeona Allan Okello.
Allan Okello anahusishwa pia. Kasha ifollow Young Africans, kasha mfollow na Engineer Hersi.
Sasa nikikutajia wachezaji ambao washaifollow Yanga na wamemfollow Engineer Hersi, unaweza ukasema sasa hata wengine sio standard.
Sasa kwa nini wasifollow Simba?
Yanga ni ndoto ya kila mchezaji hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuifollow Yanga, anataka kupata update kubwa kubwa, kumfollow Engineer Hersi. Hersi ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, kikiwemo kilabu chake cha Vipers. Kwa hiyo swala la yeye kuwafollow hao watu lisikutishe. Jana kuna mchezaji wa Mali wa Angola amefunga goli tena washasema ni wa Yanga. Juzi nimeona mchezaji anacheza vizuri wa Zimbabwe kwenye mechi ya Egypt, washasema huyu Yanga wanapita naye. Sasa Yanga tutasajili wangapi? Ukikuja huku si Morris Abraham, ukigeuka hivi Elie Mpanzu Kibisawala. Katika kipindi ambacho mashabiki tunakaaga kwa wengi sana, ni kipindi hichi. Hichi ndio kipindi utasikia Pacome anaelekea zake Simba. Hichi ndio kipindi ambacho utasikia Max anarudi zao Kongo. Hichi ndio kipindi utasikia Celestine Ecua amekuja kucheza Yanga kwa mkopo.
Yaani ni kipindi, yaani mimi kipindi cha usajili kikiishaga mimi napumua, kwa sababu wengi tunakuwa tumbo joto in a terrible situation. Za uongo umo umo, za kweli umo umo, kila kitu umo umo.
Endapo kweli Elie Mpanzu Jangwani, unaona kuna nini atakiongezea ndani ya kikosi chenu?
Atakuja kuongeza kwenye eneo la benchi, kwa sababu mimi sioni, siamini kama kiukweli mimi siamini kama Elie Mpanzu Kibisawala ana zile quality za kuanza kikosi cha Yanga.
Eneo la benchi. Ah, Kevo.
Anachukua namba ya nani? Max Nzengeli,
Kwa nini asiweze?
Pacome Zouzoua. Kama atakuja sabu akitoka Max, akitoka Pacome wameshachoka na yeye anaingia, tutasema yes, tumesajili benchi ambalo linatupa top top quality. Siku unamkosa Max uwazi, kwa sababu kwenye benchi tayari kuna Kibisawala. Lakini swala la kusema eti kwamba akija anaingia direct, hapana. Hata Zimbwe mwenyewe umemwona alikuwa na struggle kwanza kwa Boka. Chama ilikuwaje? Mkude ilikuwaje? Tulikuwa tunasema Chama akija Yanga anzi. Amekuja hapa mpaka ameenda Singida. Mlikuwa wenyewe mnakiri bwana yeye Chama atoke aanze kwanza Aziz Ki. Yanga tuna utajiri wa wachezaji.
Pengine hata Morris Abraham akitokea kule Yanga, Simba akija Young Africans pia anaweza akaanzia benchi.
Yaani usinichoshe. Hakuna mchezaji yoyote first 11 ya Simba anaanza kwenye kikosi cha Yanga. Yaani maana tumetoka kwa Kibisawala unanihamisha kwa Morris Abraham ambaye hata kwenye timu yake hiyo ya Simba bado hajapata uhakika wa namba.
Pengine mtegemezi.
Sasa yani wewe umesema wewe ni tegemezi. Mimi narudia tena, hakuna mchezaji yoyote wa Simba anaweza kucheza Yanga. Na lile benchi lao lote la ufundi, hakuna hata mmoja anaweza kukaa kwenye benchi la ufundi akaifundisha Yanga. Yanga ni kubwa sana, yani ni kubwa vibaya mno.
Tumeshuhudia mechi ya Tanzania dhidi ya Niger ambapo maneno yalikuwa ni mengi baada ya Ibrahim Abdullah Bacca kumkaba Victor Osimhen na kutoweza kufunga goli katika ile mechi. Maneno yakaenda mbali, wengi wakisema kwamba wakimhusisha na Fulham, lakini wengine wanadai kwamba Bacca hana quality ya kucheza katika kikosi cha Fulham. Unahisi huu Simba na Yanga ndio unafanya maneno ya hivi?
Kwanza mi Fulham sijawatazama, lakini Bacca sio mchezaji mbaya. Bacca ni mchezaji mkubwa kweli kweli. Ashamkaba Guresi hapa kwa Mkapa, kila mtu akawa aamini. Ameshafanya hivyo mbele ya washambuliaji wakubwa kwenye level za club level na national level. Sasa unasema vipi hawezi kucheza Fulham? Kuna watu walisema Bacca hata hawezi kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga wakati anatoka KMKM. Lakini alikuja akachukua namba kwenye kikosi cha Yanga. Wakaenda mbali zaidi, Bacca hawezi akaanza national team. Bacca anacheza national team karibu ni mwaka wa tatu. Mchezaji tegemezi. Sasa hizo wakisema Bacca hawezi kucheza Fulham, sijui watakuwa wana mlolongo. Yaani watu kusema kwenye ligi yetu na kwenye nchi yetu watasema tu kama walisema Fiston hawezi kufika mbali, na Fiston yule pale Al Ahly National wanamtaka, itakuwa kwa huyu Ibrahim Bacca. Bacca ni top top defender. Na juzi mimi nilikuwa nashangaa watu wengi wanasema Taifa Stars tumecheza vizuri. Taifa Stars tulizuia vizuri. Mwamnyeto alizuia za kutosha, Zimbwe, Kapombe, hatukucheza vizuri. Yaani unasema vipi Stars wamecheza vizuri? Shoot on target wanaongoza Nigeria, off target wanaongoza Nigeria, ball position wanaongoza Nigeria, aerial balls wanaongoza, mipira ya kugombania ya chini wanaongoza, yaani hadi tackling walikuwa wanaongoza Nigeria. Alafu utasema Stars wamecheza vizuri. Stars tulizuia vizuri, na kama tusingezuia vizuri zingeingia chuma nne. Kila mchambuzi hapa angekuwa anakuambia timu yetu ni manyang'anyanga. Ila kwa sababu ndio hiyo ngengeo tumepata limoja, wenzetu wamekuja kupata la ushindi, inaonekana hata kama Stars wamefungwa lakini wamecheza vizuri. Hatukucheza vizuri, tulizuia vizuri.
Watani wapo sokoni kutafuta goalkeeper mpya. Ukiangalia ndani ya kikosi wana Hussein Abel. Unahisi ni kwa nini hawana imani na Hussein Abel? Bana, huyu ni kipa namba 3, alikuwa na pembeni kama mara na mbili ya Kumbu Salama, lakini sasa hivi ni Hussein Abel, lakini wanaingia mzigoni kutafuta kipa mwingine.
Poor scouting. Yaani hauwezi ukaniambia wewe umefanya scouting kwenye timu yako, umeenda kutafuta magolikipa, wanaumia magolikipa ambao ni regular start. Unaanza kuhenya henya, unaanza kubishabisha hodi kwenye timu za watu ambazo zina magolikipa wazuri. Ina maana walioenda kumsajili Hussein Abel walikuwa ni matapeli, ni upigaji. Na mbona sio kipa mbaya? Mbona sisi Diarra hayupo, anataka Abdultwalibu Msheli. Hata Msheli akiondoka kuna Komeni. Tumeenda kufanya scout, tumewachukua, tumejua hawa ni hadhi ya Yanga. Sasa wewe ukishaona huu uoga uoga, ameumia goalkeeper namba 1, namba 2, yani wananihuzunisha sana. Yani wanaenda kumchukua Yona Amos. Sasa Yona Amos ana quality gani ya kumzidi Hussein Abel? Ana quality ipi? Poor scouting.
Poor scouting.
Mkodisheni basi.
Yaani ni poor scout, tumkodishe nani?
Uwe.
Tumpe Komeni?
Eh.
Ah.
Au Msheri.
Komeni anataka zile shida saa hizi za afya ya akili. Aya, Msheri umpeleke wapi?
Afya akili hataki.
Wakamchukue Manula, wakamwombe Manula msamaha Azam FC wamchukue.
Lana inawatafuna.
Maana huyo Foba hawezi wakampata. Yaani swala la wao kumpata Foba wanajisumbua.
Kwa nini wasiwezi?
Sasa wewe utampatia wapi Tanzania wani sasa hivi?
Sasa walimpata Manula.
Hawa Azam wenyewe ndo mchezaji wao, ndo goalkeeper wao namba 1 kwenye mechi za kimataifa na za kwenye ligi. Yaani wanasemaga zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Wanapiga simu kwa Aishi hao. Ila wakikumbuka walichomfanyia Aishi ndo kwanza anaangalia kola anatupa simu.
Kumbe simu anapiga.
Ah.
Hake hivyo.
Salimia watu wewe. Simu wanapiga na wakimwangalia Jigi basi kule Afrika ndo kichwa kinawauma kabisa. Yaani wakiangalia saves kama zile za jana alizokuwa anafanya Djigui Diarra wanaumia sana.
Yanga mna bahati kuwa na Djigui Diarra.
Unajua aliyemleta Djigui Diarra Tanzania bwana moja kwa moja peponi eh. Top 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 goalkeeper. Just assume alikuwa anafananishwa mpaka na kina nani wale? Na kina kuna goalkeeper alikuja hapa wa Coastal Union yule akachukua clean sheet, anaitwa nani yule sijui. Nani anaitwa yule? Ley Matampi. Just assume watu walifika mbali mpaka wakawa wanamfananisha Diarra na Ley Matampi. Kweli? Kweli?
Waombe radhi.
Ah, yani nikikumbuka hiyo scenario mpaka nataka kulia yani. Yani yule Djigui Diarra yule ni top top. Yani jana Mbappe alikuwa akiangalia zile save mpaka anamuuliza yule si ni bodyguard wake, huyu anacheza timu gani? Wewe hujaona eh? Basi wewe ulikuwa uangalie mpira wewe.
Nimeona lakini bana sio kweli.
Utakuwa wewe mechi umeangalia highlight wewe. Kuna mmoja amedaka hiyo, amedaka kwa mguu amefanya shwa. Kamera zikamulika Kylian Mbappe. Wewe huyu anachezea timu gani huyu goalkeeper? Oya bwana ile ni mtu linajua vibaya mno. Linadaka kwa mikono. Si umeona kuna mchezaji mwenzie anataka kujiweka jana dakika ya mwisho.
Dakika za mwishoni 97 ile.
Ona mwamba katokea yani kajitanua kauchinga. Oya, Morocco ile draw sio kwamba wametaka. Ile draw amekutana na mwiba anaitwa Djigui Diarra. Screen protect.
Watamuona.
Yaani wewe utasema huyu ni kipa bora kwa sababu ana clean sheet nyingi. Lakini tukienda in a real sense kwa kuangalia football, Djigui is top top top. Yaani Djigui Diarra ndo usajili bora na ndo goalkeeper bora kucheza ligi ya Tanzania.
TFF inabidi ibadilishe namna wanavyoangalia golikipa bora wachezaji bora.
Kuanzia imeumbwa. Sio namna anavyoangalia, ni roho mbaya. Yaani ananiambia nani hizo clean sheet anapata mpaka Masalanga. Hizo clean sheet anapata yani mtu yoyote. Wewe mwenyewe umeona juzi nani amecheza yule wa Simba yule nani? Yakubu yule kipa sio kipa footwork mbovu, kipa mpira hajui, lakini ana clean sheet ngapi kwenye ligi? Clean sheet sio big deal. Big deal kipa anachagiza vipi game? Diarra anachezesha timu, anazuia kwa mikono, anazuia kwa miguu, anazuia kwa tumbo. Yaani ukisikia top top modern goalkeeper ni Djigui Diarra. Yaani aliyemleta Diarra da. Na ndo unaanza kupata majibu kwa nini Engineer Hersi Djigui Diarra ndo mchezaji wake bora kwenye kikosi cha Yanga. Oya, huyu mtu anajua, yani mpiteni clean sheet, fanyeni 1 2 3, lakini Djigui is next level, next level. Alafu is very charming. Yaani namshanga, yani yuko poa sana, yani akituona anavyotuchangamkia, anasalimia mashabiki.
Yuko poa.
Oya, yule magolikipa wa Tanzania wana mengi sana ya kujifunza kwa Djigui. Mengi sana.
Hata Spider.
Na hakuna gol. Sasa huyu ana nini cha kumwambia Djigui? Hivyo unajua kuanza national team ya Mali.
Sasa alikuwa
Hivi unajua Djigui Diarra na Dieng wa Al Ahly ndio wachezaji pekee kutoka kwenye kikosi cha Mali wanaocheza Afrika. Pale kuna miamba, ukienda Ligi 1 hiyo, ukienda Spain hiyo, ukienda oya Djigui Diarra, ah balaa. Lile ni balaa jingine. Hao wenyewe bodi ya ligi yenyewe washakaa mpaka wameona huyu mtu vipi? Bana, kwanza kukaa kwanza kumuelezea Djigui Diarra ni kujichosha.
Tumalize na hili last ball.
Yaani anashaelezea ubora wake, anauelezea uwanjani kila kukicha.
Tumalize na hili. Jonathan Sowah kafungiwa mechi 5 pamoja na Alassane.
Mwehu.
Mwe.
Unajua alisikika Mwehu akisema tumepita naye nizamu ataikuta kwa Kapombe. Sasa najiuliza Kapombe amestaafu au nini? Sasa na yule Sowah sio tu hizo mechi 5. Akirudi mechi inayofuata anafungiwa tena, si Mwehu.
Pengine wafanye maamuzi magumu.
Sasa wewe mshambuliaji unapewa bure ujishtukii.
Mbona wamepewa bure hiyo?
Yaani wewe mshambuliaji umepewa bure wewe ujishtukii.
Walikana.
Alikana nini?
Hawakupewa bure.
Mimi nimesoma kwenye barua kwa makubaliano ya pande zote mbili tumeamua kuwapa. Hakuna kiwango cha fedha, hawajasema kiwango cha fedha kimefichwa. Striker la bure.
Lina gharimu.
TFF wana milioni milioni zao kwa Jonathan Sowah mpaka anaondoka ligi ya Tanzania.
Kama milioni, naiona kama milioni 15 16 hivi. Yaani huko Ghana yenyewe Medeama amepigwa faini mpaka amechoka. Singida yenyewe vikao vya ndani yule amepigwa faini mpaka amechoka. Na atakuwa mchezaji wa kwanza kuondoka Tanzania hajacheza dabi. Yupo kwenye timu na dabi hatacheza kwa sababu utovu wa nidhamu. Mechi ya Stade Malien kule Mali alipaswa kupewa nyekundu. Ni huruma tu za muamuzi. Muamuzi alikuwa familia siku ile, lakini alikuwa anachezea umeme. Mechi ya Azam, angalia mchezaji mkubwa huwezi kufanya tendo kama lile. Professional ambao unacheza mpira kwenye nchi ya watu, unachezea watu vile kweli serious. Bwana Soa sisi tuliwaingiza kwenye mkengo. Tulivyomwona Soa huyu nidhamu yake ni mbovu na haitibiki, tukasema tuachane naye. Wao wakaona wameokota dodo, wamechukua mipicha sijui ile ya nani wameiedit juu ya baba kachana, ndo laana zile zenyewe. Dadeki.
Shukrani sana.
Shukrani sana.